Kumwangalia Mwalimu Makusa pamoja na Kihaule ni walimu ambao nafikiri kama miaka 25 hivi. Wamependeza. Hongera sana kwa kupendeza. Lakini ni kwa sababu ya namna ambavyo walijitunza wakati wote ambao wanafanya kazi na wanastaafu wakiwa na afya vizuri nzuri kabisa. Kwa hiyo hongereni sana kwa utumishi mwema. Sikuwahi kusikia wakati wote kwamba labda kuna jambo baya wamelifanya wakati wa kazi. Hii yote ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Kipekee sana niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo umeifanya mpaka hatua hii ambayo umefikia ni hatua nzuri. Hata sisi pia tunatamani tufikie hatua ambayo nyinyi mmefikia, lakini ni kwa neema ya Mungu tu tukafika. Na la zaidi sana niweze kusema kwamba msemaji aliyepita kwamba mlikuwa katika system ambayo tulikuwa tunaendana nayo na yale ambayo tunayafanya kila siku, lakini sasa mnakwenda kubadilisha majukumu. Sasa wanasema kwamba ukitoka mahali ambapo ulikuwa una uhitaji mkubwa labda wa kitu fulani, ukifika sasa, aha, nitaanzia wapi? Unaweza ukaenda haraka, alafu utakuta sasa umeshindwa kuendelea. Taratibu taratibu muendelee kuyazoea yale mazingira na shughuli zingine ambazo mlikuwa hamfanyi, basi ili kwamba mwisho wa siku sisi tujivunie kwamba wale wastaafu wetu bado wanaendelea kusurvive na afya yao nzuri.